Dr. Katunzi, kilichokufanya mpaka leo hii kuwa hai ni urafiki wangu baina yangu mimi na wewe. Vinginevyo hata mahali hapa usingefika. Sasa basi, tunachotaka kufahamu kutoka kwako ni kitu kimoja tu. Uko tayari kuungana na sisi ama utaendelea kuwa na msimamo wako kama zamani?
Kifo, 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 kifo cha dokta. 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 Baba uko wapi? Mama uko wapi?
Baba, safari ndio ishawadia tayari.
Ndio hivyo tena mama, acha nirudi Dar.
Jamani, nilitamani sana leo pia ulale mwanangu.
Mama na wewe, nimekaa karibia siku tatu nzima, bado tu hamu haijaisha.
Kaka na wewe, si ungeondoka tu kesho?
Eneo ushaanza. Kazi mimi nitamwachia nani?
Sio kaanza, bado tuna hamu na wewe, tukae tuongee, eh? Jamani, bado tunakupenda mwanangu hivyo.
Mama na wewe jamani. Kupata kazi ndio kazi. Ila ukishapata kazi ukizembea, unaweza ukafukuzwa kazi.
Haya, mimi nitakuruhusu mwanangu, nitakuombea kila laheri. Umenielewa eh? Lakini ninachokuomba, umeenda huko Dar es Salaam, ukirudisha mguu wako hapa, nataka familia yako yote unakuja nayo. Sio kila wakati wewe tu unakuona wewe tu unakuja wewe tu. Uje na familia yako.
Mama naye ulivyosisitiza, nikajua labda unaongea nini. Kwani ni kuhusu familia yangu?
Ndio, kila siku unakuja wewe tu, wenzio unaacha huko Dar es Salaam.
Shangazi ya mtu naye kasema.
Kaongea ndio. Anataka mashangazi waje naye achangamke.
Basi mama, mimi naona ngoja mimi nitoke.
Sasa subiri. Tukusanyie kisamvu hiki, tukuvinganyie vinganyie hivi, wapelekee huko hivi na vitu vya hamu vile vile mwanangu hivyo eh.
So mnakula nyama
Sio nyama tu kila siku, na hizi na mboga za hamu. Sasa ukachukue mfuko tumwekee kwenye mfuko.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep au jaribu tena baadaye. Gharama za kawaida za kupiga simu zitatumika.
Mama, vipi kwani?
Wewe acha tu mwanangu, maana kama nimeshachanganyikiwa tayari.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Hii mara ya pili napiga simu hapa.
Tafadhali mwachie ujumbe wa
Hapatikani kaka yako.
Labda ana kazi nyingi.
Na hana kawaida hiyo. Lazima ananipigia simu mara mbili mpaka mara tatu ananipigiaga mwenzio kwa siku. Eh? Siku ya pili hata hii moja hajanitafuta mama yake.
Kaka anafanya kazi kwenye hospitali kubwa. Kwa hiyo kama kungekuwa na tatizo lolote, tusingeacha kupata taarifa.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Mimi nimekuelewa.
Mimi naamini hakuna tatizo lolote. Ila wifi umempigia?
Hapana.
Jaribu naye kumpigia.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa
Unaona yale yale yale. Unaona?
Basi ngoja na mimi nijaribu kumpigia kaka.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa
Hapatikani.
Hana kazi. Alafu mtu utakosa kuwa na wasiwasi kweli.
Lakini mama, mbona hao wanataka kutuua sisi?
Sharon mwanangu, kwa nini unasema hivyo?
Manake nimemwona mmoja ameshika bastola, manake itakuwa kama sisi wanataka kutuua,
Usijali. Unasikia? Usijali.
au ndo wamemuua babangu.
Sijui mwanangu, ila tulia tu.
Mama, kwa nini tusirudi nyumbani?
Sharon mwanangu, umeshasema unataka kutuua. Tukienda nyumbani watatumaliza kabisa. Hivyo mwanangu, acha tujipumzishe hapa.
Lakini naona kama usingizi siupati.
Tulale.
Kile nini kile? Mbona kama mtu kile kiroba?
Ah, jamani, kuna mtu kafa huku, njoo mumuone. Njooni, njooni, kuna mtu kafa huku. Kuna mtu kafa hapo kwenye kiroba, njooni mumuone mtu kafa huku jamani. Njooni mumuone. Yule pale, yule pale, yule. Huyo hapo, huyo si unamuona? Si unamuona huyo?
Kile jamani.
Si unamuona huyo? Maskini ya Mungu, sio kafanya hata mimi naelewa, mimi nimekuja kumuona tu hapa sasa hivi. Jamani, tunafanyaje sasa? Hapa tunafanyaje?
Tuite watu.
Tuite watu, tuite watu. Tuite watu basi.
Bwana, mimi ngoja nikamwangalie. Subirini, subirini. Ngoja mimi nimwangalie. Ngoja nikamwangalie, huenda tunamjua.
Usiende.
Ngoja nimwangalie.
Mshike, mshike sasa, usiende.
Usiende.
Bwana, usiende.
Afu nyinyi mna masiara nyinyi.
Wewe. Oya, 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 wewe. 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 Unajua kafanya nini huyo unamshika, unajua
tunamjua, tumsaidie jamani. Mbona mnakuwa mpo hivyo?
Tumsaidieje mpaka polisi waje hapo ndo tunamsaidia vizuri.
Mbona mna huruma binadamu kama nyie?
Naam, habari za jioni watazamaji wetu popote pale mlipo kutoka Pafinga TV, mkiwa sambamba na mimi mtangazaji wenu Sara Damas. Bila shaka mnatupata barabara. Habari za matukio. Habari zilizojiri hivi punde kutoka jijini Dar es Salaam, maeneo ya Kigamboni, Mji Mwema, maeneo ya fukwe ya bahari, akutwa kijana mwenye jinsia ya kiume ambaye anakadiriwa kati ya umri wa miaka 35 kwa 38, akiwa amevalia mavazi ya kidaktari akiwa amekufa kwenye fukwe ya bahari. Habari kamili kutana na ripota wetu hapa yuko moja kwa moja katika eneo la tukio.
Mama! Mama njoo uone mama. Mama njoo, fanya haraka.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Pafinga Media,
Wasiwasi na wewe.
Mama ona.
kipindi kilichopo mbele zako Kumekucha Mtaani.
Angalia.
Niko South Beach maeneo ya Dar es Salaam.
Yule si kaka yule.
Taharuki imezuka katika maeneo haya baada ya mwili wa mtu mmoja kuonekana katika fukwe hizi za bahari akiwa tayari ameshapoteza maisha. Mbele zangu niko na mashuhuda wa tukio hili.
Jamani, mwanangu umepatwa na nini jamani?
Nianze na dada. Labda watazamaji wanataka kufahamu ni kitu gani ambacho kimetokea katika maeneo haya na wewe ulishuhudia kipi?
Umepatwa na nini babangu jamani? Umepatwa na nini baba jamani?
Yaani mimi nilikuwa naogelea na mpenzi wangu.
Kakaangu jamani.
Sasa katika kutoka nikaona kiroba.
Tumeagana vizuri hapa, unaondoka unarudi na familia yako baba.
Umeona? Sasa kile kiroba kilivyokaa kilistaajabisha
Kaka kimekukuta
Baba wewe, baba
kidogo, maana nikaanza kuona nyumba.
nini?
umeniacha mamako mimi baba.
Ndio kuja kugundua kwamba yule ni binadamu. Ndio nikaanza kupiga kelele kuwaita watu na
Umetuacha wenyewe
Jamani.
nikusogea pale.
kaka.
Ndio maana kila nikikupigia simu mwanangu upatikani jamani, umepatwa na nini mwenzenu jamani? Babangu mimi nitaita nani baba mimi jamani, mimi mwenzenu
Kwani umetuacha wenyewe kaka?
jamani, mwanangu jamani.
Tutaishije sisi?
Baba we jamani, mimi mwenzenu mimi nitamwita nani mimi? Sina mtoto tena mimi wa kiume jamani. Mungu wangu jamani.
Dokta.
Ndiyo dokta.
Dokta Kakatuzi amefariki.
Hey, shujaa wetu ametoweka.
Shujaa?
Ya.
Yule ni nyoka mdogo.
Sawa. Hili limeshapita. Tuangalie lijalo.
Ni kweli, maana moto ukizimwa na maji, majivu utakusikia usoni.
Okay, sawa dokta. Tulisubiri.
Njoo, babu amekuja. Sijambo.
Habari za hapa?
Nzuri.
Chakula nilichowatumia mlikipata?
Tulikipata baba, tunashukuru.
Sawa. Hebu njoo kaa. Usiku wa kuamkia leo kitu gani kimewatokea?
Usiku wa kuamkia leo nilikuwa nimelala mimi na mwanangu. Tukasikia kishindo cha mlango kuvunjwa. Tuliposikia kile kishindo,
Je, mnaweza kuwafahamu waliofanya tukio?
Kwa kweli baba, mimi sijawafahamu. Sijui mwanangu.
Nimemkalili tu mmoja kijana kijana.
Mlimkalili mmoja kijana kijana. Sawa, sasa nyie endeleeni kupumzika hapa. Na mimi si nitachoka kuja kuwatembelea na kuwajulia hali na kuwaletea chakula. Sawa?
Sawa.
Hili swala niacheni mimi nitalifanyia kazi. Sawa?
We binti, samahani, hebu njoo mara moja.
Shikamoo.
Marahaba. Unaitwa nani?
Valeria.
Valeria. Nashukuru kukufahamu. Binti mzuri, mtiifu. Na unajua nilichokuitia hapa? Nimefurahi kukuona kwa sababu umefanana sana na binti yangu.
Mama, huwezi kunifananisha mimi na chokolaa.
Mwanangu, hebu tengua kauli yako. Tambua huyu ni binadamu kama wewe. Mwanangu, huyu amezaliwa kama ulivyozaliwa wewe, na huyu binadamu kama wewe. Hebu mwanangu sogea huko kwanza, maana uko barabarani. Yaani umenikwaza mwanangu. Hukupaswa wewe uzungumze maneno kama hayo wakati huyu ni binadamu kama wewe. Kwanza angalia mlivyofanana. Yaani mpaka mimi najisikia raha.
Samahani.
Umenikwaza sana. Binti yangu.
Be.
Nashukuru kukufahamu. Asante. Unaishi wapi huko?
Mimi naishi mtaa pili.
Mtaa pili. Asante.
Haya.
Unapokuwa duniani mwanangu, kuwa makini sana kumpenda kila mtu. Usio unapenda kuongea ongea ovyo binti yangu. Tambua kila unayemuona wewe ni binadamu kama ulivyokuwa wewe. Haya, geuka tena. Yaani nimewapenda watoto zangu. Geuka tena hivi. Wow. Hebu angalia nini? I see. Yaani mmependeza watoto zangu.
Yaani hadi la. Mungu acha masiara. Acha roho mbaya. Haya mwanangu. Haya. Salimia nyumbani. Salamu alaykum.
Mama! Nimekuja. Nimemwona baba.
Umeona baba?
Nimemwona baba.
Huishi kunijia ndotoni ni wewe, hayaishi mawazo kichwani ni wewe. Naambieni nilipokosea, simuoni wa kunisaidia. Mbele sioni pametanda giza, nahangaika nikikumbuka wazazi wangu, maumivu yamepitiliza. Kifo, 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 kifo cha dokta, kifo,